Sasa nitaomba mawaziri wawasalimie, lakini kabla ya hapo ngoja nimuite mtoto wenu aseme kwa ufupi ya hapa hapa Kalinzi.
Rais, tuna furaha kubwa sana kukukaribisha nyumbani hapa kwa sababu tunatambua kwamba wewe umetokana na watu wa hapa Kigoma. Mpigie makofi mtoto wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, najua una mambo mengi sana na kwa kweli tunakupongeza sana kwa ziara unazozifanya katika mkoa wetu wa Kigoma, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukuruhusu uje kufuatilia mambo ambayo tunayapigia kelele wabunge wa mkoa wa Kigoma, uone yanaendeleaje katika mkoa unaotoka wewe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza kabisa naomba nisikutue kero, naomba nikutue shukrani za dhati kabisa, umpelekee Mheshimiwa Rais. Yako mambo mengi yamefanyika katika mkoa wetu wa Kigoma, lakini hapa Kalinzi tayari tuna mambo na miradi mikubwa imetekelezwa ambayo sisi watu wa Kalinzi tunaona ni fahari kubwa, ili tuweze kuishukuru serikali yako na Mheshimiwa Rais kwa ujumla. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa sasa kuna kituo cha afya ambacho kimejengwa hapa Kalinzi, na kituo hiki cha afya kwa kweli kimejengwa kwa ustadi mkubwa, lakini lazima nikueleze ya kwamba utusaidie wewe, mkono wako unafika mbali. Sasa kituo kimekamilika na siku chache zilizopita nimekuja hapa kukabidhi gari kwa ajili ya kituo cha afya hapa Kalinzi. Sasa mama zetu hawa wanapata adha sana, tupate vifaa tiba katika kituo kile cha afya ili waanze kukitumia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, najua hilo unaliweza na unaweza ukalifanyia kazi kwa umuhimu zaidi, lakini natambua uchache wa muda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kweli unavyoona sasa Kalinzi tumeshakuwa na mambo ya mjini mjini kama wanavyoishi watu wa mjini. Usiwaone hawa watu sasa, sio wale wanaotaka kwenda kupikia kuni tu, na wao wameshajua raha ya umeme ni nini. Hapa unavyoona ni kweli nguzo tunazo, na Mheshimiwa Rais alipita hapa na mimi nimekuja hapa na meneja wa mkoa siku chache zilizopita. Hizi nguzo unazoona zinapendezesha haka ka senta ka hapa, huko ndani bado changamoto kubwa sana, ambayo sisi kama viongozi tunaendelea kukuomba sana uweze kuona namna bora hii miradi ya ujazilizi iingie ndani hadi kwenye vitongoji ili wananchi waweze kupata umeme. Kalinzi hapo vipi? Hapo vipi? Wangapi wanasema hilo ende nalo? Nyosha mikono juu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe ni shahidi, mikono hii unaiona. Kwa kweli changamoto ya umeme tunaomba utusaidie kuitatua kwa haraka, ili kama ulivyosema mimi ni mtoto wako uweze kunitua adha hiyo mwakani, niwe na la kusema mbele ya mama zangu na baba zangu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, natambua uchache wa muda ulionao, lakini tu itoshe kukushukuru ya kwamba unavyoona hawa wananchi wa Kalinzi wana mwingiliano mkubwa sana na wananchi wa wilaya jirani ya Buhigwe. Barabara hii unaiona inaelekea huko Mkabogo na kushuka vijiji vya kuelekea huku wilaya ya Buhigwe. Ni kweli tulikuja tukaililia serikali yako chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini hata wewe nilikufikishia maombi mengi sana. Barabara hii imekuwa ni changamoto kwa muda mrefu. Ulitenga fedha mara mbili. Mara ya kwanza zilikuja milioni 500, mara ya pili zimekuja. Tunaendelea kuomba usitusahau, barabara hii ikamilike ili hawa wapite pazuri. Mkabogo oye! Mirinzi oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kweli nikushukuru sana, lakini si hivyo, nimepata habari njema kwa mzee wangu Choma hapa, ambayo lazima tuishukuru serikali yako. Unavyoona milima hii ya Gombe, Mheshimiwa Makamu wa Rais, huko chini kuna zaidi ya kata 4. Tuna mradi wetu wa barabara kutokea Mwandiga ambao utaelekea mpaka kata ya Mwamgongo na hatimaye utashuka Kagunga. Nitoe habari njema mbele ya mkutano wako leo hii. Tunatarajia majaliwa yanapo majaliwa tunaweza kufika kata ya Mwamgongo kwa kufungua kata hizi. Tayari fedha tumekwisha kupokea. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa jambo hilo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya machache hayo nikuombe sana. Ninafahamu umeongozana na wasaidizi wako mawaziri, wako mawaziri wa ujenzi, wako mawaziri wa TAMISEMI, ambapo sisi tunashukuru sana. Hii kata ya Kalinzi imepokea shule za mfano zaidi ambazo ni za kisasa zaidi ambazo zimejengwa katika kata ya Kalinzi. Jambo hilo tunakushukuru, tunaishukuru serikali yako Mheshimiwa Makamu wa Rais. Lakini si hivyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii wilaya ukiachilia chuo kinachojengwa cha Muhimbili, wilaya yetu inajengwa chuo cha uhasibu kiko kinajengwa katika wilaya yetu. Bilioni 11 zimekwisha kuingia na hali ya mradi kwa kweli inaridhisha. Tunaendelea kukushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, uendelee kutusemea na huko unavyoona tunakushukuru. Yako mengi, tutakuja mbele zako tupige magoti, usituache nyuma, utusaidie. Na baada ya machache hayo Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana. Imani kuweza kile Mheshimiwa Makamu wa Rais.